Benki ya CRDB tawi la Ikonda wilayani Makete mkoani Njombe kwa kushirikiana na taasisi ya CRDB Bank Foundation imetoa elimu kwa vikundi vya wanawake na vijana wilayani Makete mkoani Njombe namna ya kupata mikopo isiyo na riba ya Imbeju iliyo chini ya benki hiyo. Baadhi ya viongozi akiwemo meneja CRDB Bank tawi la Ikonda Tarsis Sinkala, mtaalamu mwandamizi katika kujengea uwezo na ufuatiliaji Husna Ngoda kutoka CRDB Bank Foundation, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Makete Christopher Fungo na viongozi wengine wameweza kuzungumzia fursa iliyopo katika mikopo hiyo. Kutoka wilayani Makete mkoani Njombe, hii ni Green FM TV.
Na walio wengi leo hii mmejipanga kwamba tunakuja kuchukua hela. Hamji kuchukua hela. Mimi nadhani leo muwe na dhana kwamba tumekuja kupata mafunzo ili tupanuke, tuitumie hela. Ndugu zangu, hakuna kitu kibaya kama kutojua kitu. Hivi yule aliyekuwa anatumia fursa alinyosha hela akasema ni fursa, si ndio? Mama amekuja kuchangamkia. Huyu mama hana mpango na hela. Leo hana, amechangamkia tu ile fursa, amekuja kuidaka. Unategemea nini kitafanyika? Si unaenda ba mama? Anaenda kulamba. Walio wachache wana, akichangamkia fursa kaiokota kama hiyo, kama alivyodaka yule mama 10,000. Anasema sasa hii itanikoma. Lakini kama unakuwa na malengo mazuri, hela hiyo inaweza 10,000 itazaa itakuwa milioni. Umuhimu wa mafunzo kwenu, ninaomba mzingatie sana yale mtakayofundishwa. Mtu bora kupe elimu kuliko akakupa hela. Hata wale wenzetu fulani wanasema ukitaka kumuinua mtu mpe nyavu, usimpe samaki. Sasa leo CRDB wamekuja kwenu, wanatoa mafunzo. Hizo ni nyavu. Wa azima yao tunategemea au wanategemea kwamba kile watakachowapa kitawainua.
Unafanya biashara, ninyi kama benki mtatoka mje kuona biashara yangu. Nilikuwa nataka niulize, mimi nipo Makete, labda biashara yangu ipo Njombe au Iringa, hili linakaeje kuhusu ninyi?
Kikundi chako wamekuthibitisha uko vizuri, ni muhimu, tutakuja Njombe, sio mbali, tutakuja kuiona biashara yako. Biashara ni lazima tuione, sawa jamani, kwamba viongozi wa kikundi watatuthibitishia kwamba biashara kweli ni mwanachama wetu, biashara yake iko vizuri. Unajua kuna yale maneno mtu anaweza akakupamba kwa sababu tu ni marafiki, lakini kuiona tutakuja.
Fungua akaunti tukaweka kiasi cha pesa, kila mtu aweke kiasi ambacho anahitaji kukopa. Tukafungua wale wanakikundi watano, tuna cheti, yani kila kitu tumekamilisha. Zimekaa zile hela karibia hadi miezi 4, zile hela hatupati majibu. Tumefika tunasutana sisi wenyewe na kikundi na hawa maafisa mikopo, tukaendelea kuwasumbua. Tumekaa tumekuta hakuna maendeleo yote, kila tunavyokuwa tunasema tusubirie, tunaenda tunaambiwa tusubirie. Kwa kweli hata watu leo hii wengine kupitia sisi walitaka wajifunze kupitia sisi, kwa sababu sisi tulishafungua akaunti tukaweka na kiasi cha pesa kimekaa, manake sisi mitaji yetu ni midogo, tuliambiwa tuweke hela. Kwa hiyo yani kupitia sisi tukajisikia vibaya sana, hadi tukasema CRDB wanatudanganya.
Kama tulivyoelezea leo Imbeju, kila kitu kilikamilika.
Kila kitu kimekamilika.
10% zilikuwepo, 7% zilikuwepo.
Tuliweka, yani ilibaki ni hiyo 7% baada ya 7% baada ya kuweka zile 10% tumeweka, tunavyoambia 7% ndipo tulipokuwa sasa hatuelewi, ila leo ulivyotuelekeza hivyo ndio tumeelewa.
Aha. Hasa kwa maana yake nimekuelewa dada. Ina maana nyinyi mlipata elimu mkadhani mkiweka 10% ile 7 itakatwa baada ya kuingiziwa mtaji. Nimesisitiza leo, inawezekana ni kweli mmechelewa, lakini bado hatujachelewa. Naomba nisisitize, 10% ya kikundi na 7% ya mwanachama vinaenda sambamba. Yaani nikiweka leo 10% ya kikundi chetu cha Upendo, na kila mwanachama anatakiwa aweke 7% ya pesa anayoiomba. Sawa jamani? Na 10% inatokaje? Tujumlishe jumla za hela ambazo wanachama tunaomba tupate 10%. Hapo imekamilika. Ina maana hiyo fomu yako inawezekana ilikuja, lakini kuna sehemu Za stage ilikwama ikarudishwa kwamba vigezo havijatimia. Sharti tulilopewa jamani, mteja akiweka pesa haturuhusiwi kukata gharama za uendeshaji kutoka kwenye hela ya mteja. Ndio maana mteja unatakiwa utoe 7% mwanzo. Ukishaitoa, wakati tunaendelea na process, sisi tunapeleka kwenye makampuni ya bima kuissue bima na gharama zingine za uendeshaji kukava, ili utakapokuja kuwekewa hela iwe tayari bima imeshakatwa iko pale. Wewe utakachotakiwa kufanya ni kuacha 10% tu ambayo utakuwa ni mali yako, ila itaangalia sehemu ambayo utakuwa unakwama iweze kukava. Sawa jamani? Kwa hiyo nimeelewa hiyo concern. Inawezekana taarifa ilifika tofauti. Kukosea si ndio kujifunza jamani? Tusameane pale ambapo taarifa haikufika sawa.
Hii elimu naona kwetu ni nzuri, naomba tukaifanyie kazi, tupate hizi fedha ili tuweze kutoka kwenye hatua moja twende kwenye hatua ya pili. Kwanza niwashukuru pia na kuja kwa wingi, Mungu awabariki sana, kwa sababu wamesema elimu hii sio mwisho leo. Pale ambapo naona hujaelewa, naomba uelewe. Kama dadangu Agata ameeleza kwamba ilikuwa hivi. Kwa hiyo saa hizi hii elimu pia imesaidia. Inawezekana angeendelea kunung'unika na kusema Imbeju sio msaada, Imbeju sio nini, lakini leo amepata elimu. Kwa hiyo najua ataenda kuwa ni kiongozi mzuri, ni mwalimu mzuri, ni balozi mzuri kwa wengine. Mimi naomba tusiende kusema kitu ambacho hujakisikia na hujakielewa. Naomba twende tukatoe elimu kwa wenzetu, tusaidiane. Hii elimu tuliyoipata tusiwe ya kwetu, tuwe wachoyo. Tukatoe elimu na kwa wenzetu ili tufaidike wanawake wote. Wanawake, rafiki yako ni mwanamke mwenzio.
Kuna watu walifikiri hii ni mikopo ya 10% ya halmashauri, si ndio? Sasa hizi unajua sio ile halmashauri ya 442, 4% wanawake, 4% vijana, 2% walemavu. Sio hii, si ndio? Kuna watu walicheleweshewa wakaenda kwa diwani. Kwa hiyo hii ukicheleweshewa usiende kwa diwani, unaenda kwa nani? Unaenda kwa meneja. Hii sio ya halmashauri, sio ya diwani, si ndio? Ukiona imechelewesha nenda kwa meneja. Kingine tulichoelewa, 10% ni ya kikundi na 7% ni ya mtu mmoja mmoja, mwanachama wa kikundi. Kwa hiyo mkishaingiza 10% ya kikundi, mwanachama atakayeingiza 7%, kikundi mko 6, si tutampa yule ambaye ameshaingiza 7% mwanachama. Kwa hiyo Agata kaingiza 7%, kesho mzigo uingie. Tumeelewana vizuri hapo? Imbeju tumeambiwa ziko ngapi? Ziko tatu. Ya kwanza Imbeju Ng'ara ya kina mama. Lakini huko kwa kina mama hatujawatenga kina baba. Kama mna kikundi cha kina mama na kina baba wamo, wote tutawapa. Ila tunachotaka wakina mama muwe wengi, wakina baba wawe wachache. Mkiwa wakina mama kikundi kina watu 10, wakina baba muwe, wakina mama 7, wakina baba 3, na wenyewe tutawapa. Imbeju kilimo ni kwa wale wakulima, si ndio? Kama wewe ni mkulima huwezi rejesho lile la kila mwezi uje kwenye Imbeju kilimo. Lakini kuna Imbeju bunifu vijana. Jamani vijana tusifikirie bodaboda tu, tufikirie ubunifu pia. Kuna wakina mama wanapata shida sana kule Ibaga kutoa zile tetele kwenye maboga. Sasa wewe kijana ndio tunakupa kazi hiyo. Buni mashine inayoweza kutoa tetele haraka. Kwa siku yule mama anakaa pale chini anatoa tetele debe moja tu siku nzima. Alafu tetele debe moja sana shilingi ngapi? Inafika 20,000? 60,000. Simuona siku nzima. Lakini ukimtengenezea mashine akaweza kutoa debe 10 kwa siku, akauza 60,000 mara 10, huyo mama hujamuinua. Waambieni vijana wenu siwafikirie tu bodaboda, wafikirie na ubunifu mwingine.